E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na CARRYMASTORY ameweza bwana kufunguka, ameweza kutia neno juu ya Zuchu kutangaza kwamba ye na Diamond Platnumz ndo basi tena, ndoa yao imevunjika vibaya sana, ndoa yao imevunjika vibaya sana. Jamani, sauti yangu bado haiko sawa kutokana na nilipata kikozi, kwa hivyo naona kama bado sauti yangu haiko sawa, lakini nitajitahidi kukusogezea, nivumilie tu hivyo hivyo. Sasa nimetoka kuletea ujumbe ambao Zuchu bwana kaweza kuandika na watu wanasema ni kutokana na matukio ambayo yalitokea jana kwenye birthday ya Mama Dangote, yalimkwaza Zuchu, ikiwemo matukio ya maex wa Diamond Platnumz kuhudhuria hiyo sherehe ya birthday ya Mama Dangote, lakini pia matukio mbalimbali ambayo alikuwa anaendelea pale, Alia pia uwepo wake pale na nini, Zuchu pia hakupewa hata mwaliko. Kwa hivyo mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli ambayo yalitokea pale, na Zuchu akawa anatajwa kwamba ndoa yake itakuwa ni ngumu sana kutokana na matukio ambayo kila siku Diamond Platnumz anamfanyia mtoto wa kike. Zuchu akaandika kwamba "Hello my good people gang, nadhani kumekuwa na maswali mengi sana juu ya mimi na mwenzangu. Jibu ni kwamba kwa miaka 6 ya pamoja safari yetu imeisha na namtakia Nasibu kila la heri. Nimeamua maamuzi haya bila kinyongo na kwa sababu kwamba na sababu itabaki kati yetu, ila kubwa ni riziki imeisha. Kwa sasa focus ni mimi na kazi. Alhamdulillah, nimejaribu nilipoweza, lakini Mwenyezi Mungu ana mipango yake." So huo ni ujumbe ambao Zuchu bwana aliweza kuandika kuwa yeye na Diamond Platnumz ndo basi tena. Sasa CARRYMASTORY bwana ametia neno ambako ameandika kwamba ui, mbona Zuchu wangu umekubali kuwa single mother mapema sana, kwa sababu ndio hivyo anasemekana kwamba Zuchu bwana ana mtoto amejifungua tayari. Sasa hapa CARRYMASTORY anasema kwamba mbona Zuchu amekubali kuwa single mother mapema sana. Anasema nilijua na kwamba nilijua na nilikuonya mapema sana, humwezi Diamond Platnumz, lakini ukaona na kuchukia. Ni hivi kumpenda Diamond Platnumz na familia yake inahitaji uwe na moyo wa ziada na uvumilivu mkubwa. Anasema kwamba nilijua na nilikuonya mapema kabisa lakini kwamba humwezi Diamond Platnumz, lakini ukaona kuwa na kuchukia. Na hivi kumpenda Diamond Platnumz na familia yake lazima inahitaji uwe na moyo wa ziada na uvumilivu mkubwa. Maoni ya watu hapa ni mengi sana. Huyu anasema kwamba kisirani cha mimba jioni kikiisha atakuwa sawa tu, atarudi. Huyu anasema yuko emotional sana wakati aliamua kuwa na superstar. Huyu anasema kwamba anajisikia kuumia walai kwa ajili ya Zuchu. Huyu hapa anasema kwamba upuuzi tu, walishatuona kama makalio yao. Hii kauli ni mara ya 40 sasa anaongea kuhusu kuachana. Huyu anasema kwamba haya maneno sio mageni hapa jijini Instagram. Huyu anasema kiboko vigagula kaacha ndara. Huyu anasema tulimuonya mapema lakini hakusikia. Huyu anasema huo utakuwa wimbo mpya, ungekuta Mai amesharuka nayo au amesahau Mai yupo kwenye chumba cha mtu maarufu anaona kila jambo. By the way, Maimartha tayari ameshatia neno na kumwambia Zuchu kwamba wai ameaga mapema mashindano. Huyu anasema ukute ni kiki ya baby shower. Huyu anasema kuliko kuingia kwenye mapenzi bora niwe zangu mchawi. Huyu anasema kwa hiyo jamani, asiende zake kulala na Alia usiku jamani. Kwa hiyo asiende zake kulala na Alia usiku jamani. Huyu anasema hadi muda huu timu Alia tunaongoza 5, lakini timu Zuchu bado wako nyuma sana, wana goli wana 0. Anasema kwamba na goli moja tumejifunga. Huyu anasema hata umpe nini kwamba hata umpe nini huning'oi, unajisumbua mwaya. Huyo bila mimi hatoboi, nimeshamshika pabaya, wachezewa wechezewa ukimaliza kwenda. Hii ni Zuchu's voice. Huyu akaja akasema kwamba kiboko vigagule imekuwaje tena, Zuhura na Harmonize wanafanana.
Hawawezi kumove on no matter what. Huyu anasema kwamba sasa Harmonize katokea wapi hapa jamani? Huyu anasema usimsahau Dulla Makabila. Naona mnataka kurudi mjini, tangazeni maandamano. Huyu anasema kwamba na siwezi mimi kutaka kuachana. Anasema yani maisha yangu bila wewe ni magumu sana. Hiyo ni moja kati ya vesi kwenye wimbo wa remix ya Ibra. Huyu anasema kwamba kiki hiyo. Anasema kwamba sasa jamani, aliyekuwa anatumotivate kung'ang'ania mapenzi ndo huyo kala nyoya, sasa sijui itakuwaje. Huyu anasema kazi tunayo. Kwa sababu kwamba ila ukibeba tu mimba mwanaume anakuona kama makalio yako. Huyu anasema kwamba na siwezi mimi kutaka kuachana, yani maisha yangu bila wewe magumu sana, nakubali mimi kuitwa king'ang'a. Huyu anasema kwamba akizaa wanarudiana. Huyu anasema Carrymastory usijimaliza sana, ukuta wanatoa nyimbo wenzio. Mimi kazi yangu ni kuuza muda. Anasema kwamba ndio maana nauza saa. Huyu anasema good people gang, ndio nani tena? Huyu anasema kwamba Mungu wangu naomba iwe kiki jamani, maana sio kwa hii taharuki. Kwa sababu kwamba kiki wapo wote hao mtatuambia. Sasa kwamba hivi kuna sehemu yoyote Diamond alishawahi kusema kuwa huyo ni mwanamke wake? Maana naona kama dada ndo wanaongea sana yeye tu. Leo mume wangu, kesho sio mume wangu, mara mapenzi, mara mpenzi, kesho hamuoni, masaa matatu ndani. Da, yani ni balaa tupu. Yasa kwamba dada una wivu sana, pole sana kaka kipenzi cha watu wengi kwamba kaka kipenzi cha watu wengi kwa ajili ya kazi, sio mapenzi. Anasema kwamba una fikra mbaya sana, una fikra mbaya sana. Enjoy, Jumapili njema.